Kwa hivyo ningetaka nilete neno kwa dakika chache ile Mungu atanisaidia. Ujumbe wangu siku ya leo, na ujumbe huu ningetaka ufuatilie kwa makini. Kama kuna jumbe za kusaidia ni huyu sasa. Kama kuna message itakusaidia ni hii ninaenda kuanzia. Hatutaweza kwenda mbali maana muda umeenda sana, so nitagusia tu kidogo na tutaendeleza. Ujumbe wangu utakuwa dealing with a thief. Dealing with a thief. Kushughulikia mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika maisha ya kawaida kuna watu wamekaa maeneo ambayo kunakuwa na insecurity. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakutanga wale watu wanakaa mahali kuna insecurity, they are very keen, they are very alert. Na swali langu la kujiuliza, je, Biblia inasema nini kuhusu wezi? Yesu mwenyewe amesema kuna wezi ama hakuna? Na ningetaka tuanze na kusoma John 10:10, Yohana 10 mstari wa 10, tuone vile Yesu mwenyewe alisema kuhusu wezi. Ule amefika pale, tutasoma kwa haraka maana muda umeisha. So ukifika pale unasoma haraka. Hakuna mtu anajua kufungua Biblia haraka.
Inasema mwivi haji ila kwa kuiba, bali mimi nimekuja ili tuwe na uzima, muwe na uzima na kisha muwe nao tele tele.
Amen. Nataka tufike pale, nataka tufuatane tu. Na tukisema tunaenda mahali fulani tunafungua Bible haraka. Sasa tukichukua dakika kama 20 kufungua Bible sasa, na wengine ni watu tumewahi kuwa karasi. Pastor Ruth, Biblia inasema nini kuhusu mwizi? John 10:10. Hii ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Rudia tena pale mwanzo.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Unasikia Yesu mwenyewe anasema mwizi anafanyanga nini? Anakuja. A thief comes. Hii si prophet, ni Yesu mwenyewe anasema that a thief comes. Na kwa hivyo Yesu mwenyewe amekubali kuna mtu anaitwa mwizi. Na akasema ukiona mwizi amekuja kwako, anakuja kuiba. He come to steal. That's the first. Hiyo ndio kitu ya kwanza mwizi anakuja. Hata nyinyi mnajua ya kwamba wale wezi wanakuja, kuna unaweza kuvamiwa na mwizi. Na akikushika aone kama unamjua, si anaweza kukumaliza. Ndiye anasema number 1, ukiona mwizi amekuja kwako, anaimba, amekuja kuimba. Na ili akuje kwako kuimba, lazima anajua kuna kitu kiko ndani yako. Revelation chapter 2 verse 25, Biblia inasema nini? Revelation 2 verse 25. Biblia inasema nini? Mara Yesu anasema mwizi akikuja anakuja kuimba, anakuja kuharibu na kuua. Je, Biblia inasema nini? Genesis Revelation 2 verse 25 inasema nini?
Ila mlicho nacho kishikeni sana,
Kile mlicho nacho kishikeni sana
hata nitakapokuja.
Mpaka nitakapokuja. Kwa hiyo revelation ya Yesu mwenyewe, Yesu amekubali ya kwamba kuna kitu tulicho nacho, na akasema kile uko nacho ushike sana mpaka wakati Kristo atakuja. Ni kwa nini tushike sana? Maana kinatusaidia katika hii maisha.
Revelation 3 verse 11 nasema nini? Kwa hivyo kuna kitu naambiwa, kuna kitu uko nacho. Ehe.
Naja upesi,
Naja upesi,
shika sana ulicho nacho,
shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
Asije mtu akaitoa taji yako. Mnasikia vile Bible inasema ya kwamba kile uko nacho ushike sana, asije mtu. Type of thieves. Na kufikia mahali tumefika, Yesu alisema ya kwamba mwizi anaweza kuja, anaweza kuiba, anaweza kuharibu, anaweza kuua. Kwa hivyo kuna nyota shetani ya kuiba ali, kuna vitu anakuja anaharibu. Na kitu kiharibiwa inaweza kukusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kitu ikiibiwa ni kusema imehamishwa, haiko ndani yako tena. Kitu inaweza kukataa kuibiwa, inaharibiwa. Praise the name of the Lord. Unakuwa uko nacho lakini haiwezi kufanya nini? Kukusaidia, kwa sababu imeharibiwa. Na ndio sasa Yohana katika kitabu ya Revelation akasema, hold on fast what you have, ushike kwa makini. Na sasa ubaya ni kwamba ile hata hatujuaki kama tuko na anything. Hiyo ndio shida tunakuwa nayo. Yaani wewe unatafutwa uibe na hata wewe hujui kama uko na anything. Unajua watu wengine wanakaanga kama ndovu. Unajua elephant ama rhinos ni mnyama mkubwa. Na ajuangi ako na kitu ya dhamani, na hiyo kitu inakaa inatafutwa by the poachers. Hiyo kitu inakuwa nayo ya dhamana, unaona ikigongesha miti. Haijui imebeba kitu ya dhamana. Praise the name of the Lord. Na ndio sasa Revelation anasema kile uko nacho. Kwa hivyo Biblia imekubali ya kwamba kuna kitu uko nacho na unaambiwa ushike sana, asije mtu akakuibia. Hiyo ni kusema wakati tunaangalia type of thieves, na kabla ya kuongea mambo ya aina ya wezi, nitasema ya kwamba a thief is a person who steals or takes away something that belongs to somebody else. Mwizi ni mtu ambaye anachukua kitu ambacho ni cha mtu mwingine. Sio ndiye anaitwa mwizi? Anachukua kitu ya mtu mwingine. Anachukua gari ya mtu, anapaka rangi, anatumia. Ule alikuwa mwenye gari, anabaki akienda miguu. Is a thief. Mtu ambaye anachukua kitu sio chake. Anakuja kwako, anachukua ile mbuzi yako, anaenda kwa soko anauza, yeye anapata pesa, anakuja kujienjoy, na wewe ulikuwa mwenye mbuzi, hakuna kitu unapata, unabaki ukihangaika, unabaki ukitafuta kitu ya kukula. Huyo ndiye anaitwa mwizi. Na Revelation anasema kuna kitu uko nacho. Kwa hivyo mwizi ni mtu ambaye anachukua kitu ya mtu mwingine bila ruhusa yake. Mwizi hakuombagi ruhusa. Umewahi kuona mwizi anakuomba ruhusa? Hata anakuja kwako anakuambia tafadhali, nikubalie niibe mbuzi yako. Mwizi haombangi ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa Yesu akasema, maana tuna kitu kinaweza kuibiwa, tushike sana. Then kitu kingine ningetaka kuongea mambo ya mwizi kabla hatujatoka pale. A thief is an individual who steals either secretly or openly. Anaweza kuiba secretly. Si kuna wakati nyumba inavunjwa inaibiwa na wewe hata hujui. Anaingia kwa store, anatoa mahindi na wewe unakaa ukisema uko na nini? Uko na mahindi. Ile siku utafungua unaona hakuna kitu. Kwa hivyo kitu mwizi anaweza kuiba secretly ama anaweza kuiba openly. Praise the name of the Lord. Na kwa Wakristo unaona kama vitu inaimbangwa openly ama secretly ile nyingi. Secretly unabaki hapo ukijijaza na huna kitu. Ati unaenda mbinguni hakuna. You are empty. Praise the name of the Lord. Na ndio Bible inasema, ama definition yangu, mwizi anaweza kuiba Secretly na pia anaweza kuiba silent, openly. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kusema hivi kabla hatujatoka hapa, lakini vizuri pia tuangalie aina ya wezi, the types of spiritual thieves, aina ya wezi wa kiroho. Wezi wa kiroho ni aina nyingi. There are thieves who are from our families. Kuna wezi wale wamezaliwa mahali kuna waganga. Those are the best people. Wanakuanga wezi wazuri. Unajua kuna familia, kuna watu wana practice uganga uganga. Nao ndio wanakuwa hatari zaidi, maana wanajua history yako. Kwa hivyo kuna wezi from the family background. Na wale wote wametoka katika familia, kuna watu wana practice uchawi uchawi. Na si hapa mbele ni wengi. Sasa hao wanakuwa katika hatari. Kuna wale wezi, they come from the family. Na characteristic ya kujua mwizi kutoka familia ni wale watu ukisikia mtu anakuuliza maswali sana, anakuinterview sana, iko kitu anataka kuchukua. Unasikia mtu ako na very, anataka kusikia information yote. Unasikia kuuliza, na kwenu mtoto ameenda shule, hii alipata alama ngapi? Sasa mnataka kumpeleka shule wapi? Na mnaona kama ataenda? Ukiona maswali ya aina hiyo, hiyo ni mwizi. Praise the name of the Lord. Maana mwizi ili afaulu kuiba, hata wale wanaimba bank, they must have first hand information. They liaise with the bank people, they liaise with the police. And they have a lot of information. You cannot succeed in stealing. Hauwezi kufaulu kuiba kama huna information ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia banki imeibiwa, kuna mtu uko ndani ya banki anawafeed na information, anawaambia vile safe imejengwa wapi, kunakaa aje, hata wanapigia picha, wanastand. Praise the name of the Lord. Wakistand ile wakati watakuja mission, they will not fail. Even sometimes wanaorganize na polisi, ili polisi wakipigiwa wanaendelea. Praise the name of the Lord. Kitambo polisi wafike kwa simu wafanya nini? Wameenda. Kwa hiyo kuna wale wezi from the family. Na hao ndio wanasucceed sana sana. Praise the name of the Lord. Then number two, they are spiritual thieves. Kuna wale wezi wa kiroho. Wezi wa kiroho wanaweza kuwa aina mbili. They can be spirits or the demons. They can be human spirits. Mnajua kuna watu wako na uwezo wa kwenda katika spirit. Inaitwa astral projection. Mtu anachanga mwili anaenda. Hata wale devil worshippers, mtu anachanga mwili anaenda. Hata watoto tunaombeanga deliverance hapa. Si anatukwambianga tunamuombea hapa, tunamuuliza umetoka wapi? Hata kwa tunywa hata kama na hapa Mombasa, si hata mwingine. Tuliombea mwingine hapa na anaongea ina casual. Tunamuuliza na ulikuwa unaona wapi? Hiyo wakati umeanguka umeona nini? Anasema nilikuwa nimeenda kasafari na nitunywe hata kama na hapa Mombasa. Hata anasema nina hapa. Na Mombasa unajua ni mbali. Na tunamuuliza na sasa wakati tumekuombea, kwani maana kuna wakati tumuombea akakuwa very violent. Akawa sasa hata ile mapepo ilikuwa imeenda imerudi. Na nikamuuliza ni kwa nini ulikuwa na, anasema wakati nimekunywa hiyo glass moja ya damu nimesikia nguvu imerudi, ndio nimewasumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wale sasa wezi wa kiroho. Wezi wa kiroho they can be spirit. Wanaweza kuwa ni spirit ama wanaweza kuwa ni human spirit. Human spirit ni kusema kuna wale watu wanafanya astral projection, ni kusema spirit inashikanishwa na mwili na ile inaitwa silvery cord. Unaweza kusoma kitabu ya Ecclesiastes. Hiyo silvery cord ikikatika ndio sasa kifo kinakuja. Ndio spirit sasa inatoka inaenda. Lakini unaweza kwenda spirit yako ukifundishwa mambo ya shetani, unaweza kwenda hata Mombasa na mwili umebaki hapa, lakini imeshikanishwa na hiyo silver cord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio ukienda kule kwa ulimwengu wa giza, kule kwa shetani, Kile unaona shetani hataki uombe. Unajua shetani hapendangi uombe kwa sababu gani? Wakati unaanza kuomba huku katika hewa kunakuwa na barabara. Kuna barabara za ndege. Kuna ndege za kiroho ile wanaenda nayo wakati wanaenda operation. Na wachawi wote wameinuka level fulani wako na spiritual planes ile anakimbianga nayo. Kile unaona shetani hataki uombe, maana ukiomba una cause waves huku hewani. Safari inakuwa iendeki. Na ndio wale wanaomba sana unaweza kusimamisha wachawi. Wale wameenda operation wanakuta njia pale haiwezi pitika. Either inabidi wangonjee waache kuomba ama wana divert. Na kwa sababu hiyo diversion iko na cost nyingi. Unajua kama sasa unaenda Kiritiri, ukute pale kama pale nguo pamefungwa. Unajua kuna mahali pengine unaweza enda kama uko na gari. Si sasa itabidi urudi hivyo uende town, uende Siaka, uende hivyo. Si unaona pesa itaongezeka. Ndio sasa unaona wanashikanga ukianza kuomba, maana unatatiza vitu mbili. Moja ni safari zao, namba 2 unatatiza communication. Unaona vile wakati mvua inanyesha na lightning, unaona vile ukiwatch TV vile inakuanga inaleta shida, ama ukipiga simu kunakuwa na hizo shida ya communication huko hewani. Na sasa wanakuwa vile wanapiga simu, maana kuna wale mapepo inakuwa spies, inaulizwa mtu amelala. Wakati nasema wanakuwa sasa wakiwa kule mbalini hawasikii vizuri. Ndio sasa mnaona unajaribu kuomba unazima, maana wanajua vile maombi inafanyika. Na ukizima unazimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kujua kuomba ni kung'ang'ana? Kwanza maombi ya saa 6 maana ndio wanakuwa kasi. Unaombaga unalala mwenyewe, umeamka unasema unaomba, unafunga macho tu ukiwa umesimama namna hii na unalala umesimama. Kwa sababu saa hiyo ndio wako katika operation. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo human spirit, kuna wakati human spirit inaingia kwako. Na wale wako katika kini, katika spirit, you can hear them coming. Kama siku nyingine nilisikia wameingia kwangu kwa room. Na mimi Mungu nilifika nyumbani nikasikia niko na hamu ya kuomba. Nikasikia tu ninataka kuomba na naimizwa tu niombe. Hai, nikasema hata yeye Mungu mwenyewe unajua nimechoka. Na nakwambia vizuri sana, wakati waliingia nilisikia hata steps zao wakiingia. Na walinikausha hapo masaa kama 2. Tuling'ang'ana na wao. Unajaribu kuita Yesu haitoki. Unasikia kama umewekelewa jiwe na unasikia spirit yako ni kwenda unaenda. Yaani mahali nilikuwa nimelala mpaka nasikia mguu imeganda. Unajua kuangi imelala. Unasikia mguu imeganda. Unataka kubadilika na huwezi kubadilika. Wakaniweka hapo masaa 2. Ndio sasa Mungu akiniambia niombe jioni hata siwezi kukua na mchezo. Sasa nikienda tu Mungu aniambie niombe, siulizangi maswali. Hiyo siku niliambiwa niombe nikakataa. Nikaona vile niliona. Waliingia mpaka kwangu kwa room. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo inaweza kuwa ni human spirit inakuja inaingia. Na ukiona wameingia wanakuwaka wamegather information ya kutosha. So wanakuwa wamekuja sasa kuimba. Kwa hivyo kuna hao human spirit. Human spirit ni mchawi ama wale watu wanafanya katika ulimwengu wa giza, ni expert wa kutembea. Wanatembea usiku na wanakuja wanaiba vitu. Na ndio hata mambo mengi mabaya inaanzianga usiku. Na kuna wale wezi wa kiroho, spiritual thieves, ambao inakuwa sasa ni spirit. Lakini sana sana shetani does not specify with the spirit. Nafikiri katika kitabu ya Revelation umeona vile Biblia inasema kile ulicho nacho uchunge sana, mtu haitaongea shetani, mtu yeyote asije akakunyang'anya. Kwa hiyo shetani anatumianga watu, na ndio unaona shetani ametrain jeshi ya watu. Watu ndio expert ya kufanya hiyo mambo. Na inakuwa successful sana. Na unajua sasa human spirit ikiingia haiwezi kukemea. Haiwezi kusikia tumekemea kwa jina la Yesu. Haiwezi enda. Ndio wale wa spirit uombe unaanza kusema katika jina la Yesu, kama ni human spirit haitaenda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona vile kunaenda. Kwa hivyo demons ndio expert ya kuimba, na ndio ili waimbe successfully kuna mapepo ya inafanya kazi ya CID. Hata human spirits zingine zinafanya CID. Kabla ya wewe kuja kuna information inachukuliwa kwanza. Wale wanaenda usiku tu unajiwekelea. Unaenda tu unalala. Ausumbuki kwako na ukuta wa moto. Wakikuja watapika a lot of information. Na wengine wanakuja kama lizard. Kuna malizard mnaonanga huko. Na sio hii lizard kila wakati inakuanga hapa. Singine sio lizard, ni spirit. Inapepa inachukua information. Mkitoka bedroom Unaenda mkitoka table room mnaenda bedroom zile, mnaona bado kuna ya huko. Na wanatuma information kule. Praise the name of the Lord. Kama unapiga kelele sana ukiwa kwako, mapepo inasema kuna mlango umepatikana maana huyu mtu ni kelele. Kama wewe ni mzee haupendi majukumu yako kule nyumbani, uko na watoto au wanunui fees, wanakaa wakisema daddy si mzuri, mapepo inasema huyu mtu ni fake, ni mzee fake, wanatuma kule. Inasemekana uko na mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale kina mama hamshughuliki na wazee, mnasema atajipanga, wanatuma ripoti. Unajua mapepo inatustaki kulingana na Bible, eh? Haitustaki kulingana na mila. Kuna mambo inasemekana na mila, hii hata ukikataa kufanya hakuna kitu pepo itandu. Lakini ile imeandikwa kwa Bible, wale kina mama walichukua usukani, ni wao wanasemanga. Mapepo inaenda kusema hata amejifanya kuwa ni mzee, inapeleka ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Unaona namna gani? Hii maneno ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ili ushughulikiwe, they must gather information. Na wakienda kwako, they must use a door. They cannot access yourself without a doorway. Lazima iangalie milango. Ili wakikuja operation, kunakuwa na milango. Na milango, niliwaambia nilikuwa nimeshikwa nikapelekwa kule Praise 13 na shetani mwenyewe. Hiyo wakati kwa tunaomba. I used to pray every, nilikuwa nimesema kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 7 nitakuwa na, and I was praying every day. Nikakuwa ninaomba, nikakuwa ninaomba. Hii ndio siku moja sasa nikashikwa, nilishikwa na hizo mapepo. Hii ikanipeleka shetani anakaa pale 13. Ukienda pale sasa dunia yote the whole world inakuanga kwa meza. Amewekelea pale. Nikaweketishwa pale. Wale wanasemanga, unajua ninasikianga watu wakisema ati wakati wa judgment ati nitauliza shetani. Ukiwa kwa presence ya shetani, my friend, hata kupumua inakuwa ni shida. It is a very evil presence. You are scared. Hiyo presence ukikaa hata sijui huwezi kusurvive kwa presence ya shetani muda mrefu. Kama 2 hours itakuwa ngumu. It's a very evil presence. Praise the name of the Lord. Kwanza ile woga unakuwa nayo unashindwa. Na sasa akawa ananiambia vile nimewasumbua na siku zangu zimefika mwisho ya kuwasumbua. Sasa saa hiyo mimi mnasemanga ati vile utauliza. Na nilikuwa nauliza kama shetani yako hivyo naye Mungu. Hata nilikuwa nahubiria watu wengine ati ananiambia vile atauliza Mungu. Ati atauliza Mungu maswali. Ati mpaka Mungu amwambie wewe enda tu heaven, umenishinda. Unajua watu wakiwa hapo wanakuwa na story nyingi sana.
Sana. Hata wengine wanasema atakuongelea moto.
Ate. Praise the name of the Lord. Watu wanakuanga na story nyingi, lakini ukikuwa captured ndio unakujanga kuona. Hata saa hiyo ndio nilikumbuka ati zamani vile nilifunga, nikafunga siku nyingi na nilikuwa nafunga ati nione shetani. Kama Mungu nataka kuona hiyo kiumbe tunang'ang'ananga nayo, nataka kuona shetani mwenyewe. Nilifunga na sikumuona. Lakini wakati hiyo nilishikwa, hata singetaka kumuona tena. Singetaka tukutane tena. Sasa ndio akaanza kunionyesha milango. Akifinya jina yako hivyo, kunatokea generation zako mpaka ya 10 ama zaidi. Hata watu wengine niliona hapo ndio nikakuja kuuliza wale watu wa kwetu. Na huyu alikuwa anaitwa hivi, alikuwa nani? Na wananiambia ni mtu wako generation ya kwetu kama line 5. Iko na history yote. Sasa ile mlango akawa ananionyesha mlango moja, na nilikuwa na milango mingi. Sasa hiyo ningekuwa sijui kama ningeenda heaven. Nilikuwa na milango mingi sana. Na nilipotoka hapo hata nilikuwa naombea Mungu, maana wakati nilionyeshwa milango nilikuwa nasikia kama roho yangu inatolewa, nilikuwa naona kwamba kumbe shetani anataka kuniua vile unasema. Unasikia uhai unatoka na umekuwa captured, hauwezi kufanya kitu. Sasa nilikuwa naambia Mungu tu nirudishie uhai niende nifunge hii milango nimeona, maana nikikufa I'm not sure kama kuna mahali nitaenda. Hiyo ndio nilikuwa nakasana nayo. Na nilipotoka hapo nilikasana nayo. Moja ilikuwa nilikuwa nimekopa mchele kwa shopkeeper, kwa jamaa anaitwa Karithi. Na nikamwambia nitakuletea pesa Monday. Na mimi nikapeleka pesa Wednesday. Nilipoenda Wednesday nikampatia pesa, hata sikumwambia anything.
Na nilikuwa naambiwa wewe ni muongo. Na mlango ikafunguka nikaona pesa Monday, ukalipa Wednesday na kuomba msamaha. Na ilikuwa mlango. Hata shetani akwambia mlango effective sana hii. Kama umeokoka unadanganya, this is a very, na akalikuwa ananiambia ati language ya kuongea uongo ni ya kwake. Si Bible inasema ati devil is a liar. Na wakati anaongea uongo anaongea mother tongue yako. Sasa akawa ananiambia ni mtu yangu wewe. Kama uko na karakta yangu wewe ni mtu yetu. Hii na sasa unaona sasa unataka kuuawa. Na vile unasikianga jehanamu ni kubaya. Nikawa naambia Mungu si nirudi sasa niende nifunge milango, hata ukitaka kunichukua Mungu unichukue. Na ni wangapi hapo wamekopa duka, unaenda unakopa, unamwambia nipatie nitarudisha Monday. Na Monday ikifika hata upigi simu kusema pole. Na hata wakati unalipa unaenda tu na pesa yako nilikuwa nimekuletea. Hiyo ni mlango. Wezi wakikuja hiyo ni moja wataona. Wakikuja kuimba watakuja na through doors. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa nafikiri milango ni mambo makubwa. Hata nilikuwa nafikiri ni kuua ama usherati. Kumbe mambo kidogo kama hiyo. Na mimi ninaonanga watu wanadanganya na simu. Na mapepo ina encourage tudanganye tupatikane milango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hiyo mapepo inachukua sasa information. Bwana Yesu asifiwe. They gather information in your life. Ili wajua akikuja kwako watatumia mlango gani. Na kuna wakati Yesu alisema ule anaingia kwa sisi bila kutumia mlango, akasema ni nani? Si Yesu alisema hivyo ya kwamba karakteristics moja ya mwizi hakuji kwa gate, hata wale wameibiwa sana sana anaingia kwa gate, anakata waya na kule nyuma. Kama mama mwingine na hapa Kiamuringa alikuwa na ng'ombe saba, kijana yake anafanya kazi kwa jeshi. Wakati aliona vile kuna wezi, wale wanajua huku Kiamuringa kuna wezi sana, alikuja akajenga fence na vikingi vya chuma, akaweka barbed wire na akaweka chain link, na mama akawa analala vizuri. Alijua ng'ombe wote, akabaki na ndama peke yake. Wala anajua na hapa Kiamuringa. Alikuwa hapo. Hata aliamka unajua kuna ng'ombe alikuwa anakamua. Aliamka ameosha jagi na kikombe. Hata wakati alikuwa anasikia ndama inapiga kelele, anauliza na hii ndama sasa? Ndama acha niende nisaidie ndama. Akwenda anakuta hakuna kitu. Praise the name of the Lord. Alikuta kila kitu imeenda, ng'ombe sasa wameenda. Sasa kuanza kufuatilia ndiye akaona hata mahali kanda ilikuwa imesimama. Yesu anakuja hawatumia milango. Na Yesu alisema ule hakuji through the door. Yes, a thief. Nayo Ecclesiastes anasema ule anavunja ua anaumwa na nyoka. Kwa hiyo lazima wewe uvunje ua mashetani ipate njia. Na kulingana mahali tumefika, kuna milango umefungua. Hiyo ndiyo inakufanya uwaso vile unaaso, maana hasira ilienda. Vile unapenda kudanganya ndio unaona vile unaaso hapa. Bwana asifiwe. Unaona vile maisha yamekukuia ngumu. Umeibiwa. Maana wakati sasa tutakuja kuona ni nini kinaibiangwa. Kuna kitu kimoja tutakuja kusoma inaitangwa favor. Favor inawakilishangwa. Hizi ni kona. Unajua nyota inakuwa na kona tano. Hata ile Davidic style ya star ya Israeli inakuwa na kona tano. Ni vitu tano inaweza kuibiwa kwa maisha yako, hazina tano. Na moja inakuanga kitu inaitwa favor. Ukiwa na favor mambo yako inakuwa mzuri. Kwa hivyo hebu tusome Proverbs tusikie vile Yesu, vile maandiko yanasema katika Proverbs. Proverbs chapter 6 verse 30 na 31. Tusikie vile Biblia inasema. Na nafikiri masaa yangu imeisha sasa, tunaweza kusoma hiyo tumalize nayo. Tutaendelea na topic ya West the other time. Tusome hiyo verse tumalize nayo. Verse 30. Inasema nini? Proverbs chapter 6 verse 30 na 31.
Inasema hivi that watu hawamdharau mwivi
Watu wadharau mwizi
akiiba ili kujishibisha,
akiiba ili ajishibishe,
iwapo aona njaa,
iwapo hawana njaa.
Aona njaa. Lakini akipatikana,
Unasikia mwizi akifanya nini?
Akipatikana.
Atalipa mara saba.
Mnasikia analipa mara ngapi? Saba.
Atatoa mali yote na mali yote ya nyumba yake.
Mnasikia ya kwamba mwizi ili arudishe vitu, hata katika dunia ya kawaida ukiibiwa na hujui ni nani, unaweza kurudishiwa kitu? Unaweza kurudishiwa? Ndio Yesu akasema mwizi anaweza kuiba, lakini ili arudishe lazima apatikane. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo chochote kimeibiwa, maana tunaenda kuanalyze tuone ni nini wanaibanga. Na katika Matthew, tusomee Matthew 24 verse 24 verse 43, tusikie vile Biblia inasema tunapomalizia. Matthew 24:43 inasema nini? Matthew chapter 24 verse 43.
Lakini fahamuni neno hili,
Lakini fahamuni neno hili.
kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja.
Mnasikia wezi wanaiba na kitu inaitwa saa. Nisiliwafunza mambo ya watches. Tuliona watch ngapi? Wale walisikiza how many watches? Mlisahau. Mnasikia vile Bible inasema. Yesu akasema fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba. Hebu endelea.
Kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Mnasikia? Ya kwamba kama mwenye nyumba angejua mwizi anakuja wakati gani, angefanya nini? Angekesha. Na sasa Revelation imetuambia kile tunacho nacho tulinde sana kwa kukesha, maana mwizi anakuja katika zamu. Na tulisoma mambo ya watches, tukaambiwa kama angejua mwizi anakuja zamu gani, angelinda nyumba. Unfortunately, nyumba zetu zimekwisha kuvunjwa, kile tulikuwa nacho kimeondolewa, tumebaki hustlers. God never created any man to struggle. You are not made with a clay of struggling. If you are struggling today, it's simply because something is stolen in your life. Mungu hawezi kuimba. God is a perfect creator. Sasa Mungu anaweza umba aje wewe akulete hapa duniani na anajua utakuwa unahitaji chakula na hawezi kuleta? Is it that possible? Kama sisi wazazi hapa duniani unapanganga mtoto wako, unakianza kukaribia secondary, unaanza kukopa loan, na wewe ni mtu wa kawaida. Shetani, Mungu ndiye ovyo ovyo namna hii anaachilia tu kunje yako waso. Praise the name of the Lord. Uthukumage ukirumagwo nĩ andũ arĩa makwenda. Na ukauga yes boss. Kuna saini ya kwamba kuna kitu kimeibiwa. Praise the name of the Lord. We are not created to struggle. Biblia inasema Jesus come so that we have life and have it in abundance. My question is, are you living life in abundance? If the answer is no, uliachilia nyumba, kuna vitu zimeondoka. Na sasa kile tunaweza kufanya sio kukaa tukilaumu, ni kufuata mwizi. Maana Biblia inasema mwizi akishikwa atarudisha mara saba. Ninataka kutangaza siku ya leo, tunaenda kushika wezi katika jina la Yesu. Sema mwizi lazima ashikwe. Akirudisha mara saba, unaona kama utakuwa unatembea na miguu. Na wengine wameibwa mamilioni ya pesa by the thieves. Wengine wamenyang'anywa wapenzi wao, wengine wamenyang'anywa ndoa, wengine wamenyang'anywa watoto. Uko na mtoto lakini hawezi kukusaidia, ni bangi tu anakunywa, anakuja kukutesa hapo. Sasa unaona kama Mungu anaweza kukubariki na mtoto akuja kukupandisha ndamu. Tengaia kuna kana kwambatia ngakani. Praise the name of the Lord. Mungu akiwa mbinguni wakae kikao waseme tubariki askari na mtoto ambaye atamtoa uhai kwa kupandisha damu. Hiyo sio Mungu, ni kuibiwa, ameibiwa.
Ndiyo Bible inasema mwizi anaweza kuvumiliwa, lakini akishikwa atalipa mara saba. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, kuna vitu inaenda kurudishwa in the mighty name of Jesus. Baadhi ya vitu zimeibiwa ni kitu kinaitwa kibali, favor. Ukiwa na kibali, praise the name of the Lord. When you have favor, you can succeed anywhere. Maana kibali inavuta watu. Unaona saa hii unakaa hapa una hustle, una shida utafanya nini? Kuna mtu ako na pesa anauliza atasaidia nini? Atasaidia. Si ni kweli? Kuna mtu saa hii ako na pesa anauliza ni nani ninaweza kusaidia? Na wewe hapa unauliza ni nani anaweza kunisaidia? Kile kinafanya you cannot shine spiritually, maana nyota ya kibali chako imefanya nini? Imehamishwa. Niliona tumutu pale Ukambani tumeenda Netherlands. Ni tuvutu wakati unaona wakati wa corona. Walienda kuomba kwa mlima, wakasikia Mungu akiwaambia wahubiri injili. Si wakati wa corona. Walipoongea na pasta yao, pasta akasema hapana, saa hii ni kuna restriction. Hata akawanyima vyombo. Vijana wakahubiri tu kwa wanaenda kwa soko tu wanahubiri. Na ni wakati wa corona, kanisa zimefungwa. Na wakawa wanahubiri wamevaa mask. Principal mmoja ambaye anasimamia kanisa ya Outreach Tucson, one of the biggest church, akaona vile wanastruggle, akawasaidia na ile instrument ya zamani. Wakawa wanahubiri. Na kukawa kuna kakijana kanachukua tu video kanatuma kwa WhatsApp. Mzungu alitoka Netherlands, anasema watu kama hao ndio tunataka. As we speak now, kakijana kamoja kako Netherlands. Praise the name of the Lord. Ukiwa na kibali, na ndio shetani anaiba kibali. Kibali yako ikiibiwa, unakuwa ni kama mtu wako kwa shimo, huwezi kuonekana. Hata ukipiga mayowe hakuna mtu anasikia, maana uko kwa shimo. Kuna mahali unaweza kuwa elevated, kuna mahali unaweza kuwekwa ushahidi watu ulimwengu mzima. Praise the name of the Lord. Maana kuna watu wanaitwa divine helpers. Divine helper wanakuwa ni watu ambao Bwana anapea mzigo kwa sababu ya kukusaidia. For them to see you, you must be elevated. Lakini watu wengi walinyang'anywa kibali. Hauna favor. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kibali ikikuja, utaenda level nyingine. Hiyo kibali ikikuja, utaenda ng'ambo. Hiyo kibali ikiingia, maisha yako itabadilika. Nimetangaza kwa uwezo wa Bwana, nyota ya kibali irudi, tuanze kuonekana. May your light shine from now. Nimeachilia neema ya kushine. Wale wameteseka, maana kibali iliondoka, ninaomba irudi. Yule mwizi alishika kibali chako, ninakamata yeye na ninamwamrisha kwa jina la Yesu arudishe kibali. Kibali ya mtu inarudi tunaposimama. Ndio hiyo kibali inarudi. Kuna watu wanaenda kuonekana hata kama wameiba, tunakamata wezi. Hii ni ibada ya kukamata wezi, maana tukiwakamata watarudisha mara saba.